Total package.
Tarehe 8 mwezi wa 3 ndo siku ambayo wanawake wote wanaadhimisha siku ya wanawake duniani. Na leo kama nilivyokuambia tumekuja katika chuo cha uandishi wa habari Morogoro MSJ kwa sababu na wao leo wameweka ni siku ambayo wanawake wana umuhimu katika maendeleo ya Tanzania lakini pia kidunia kwa ujumla. Na tupo na mwanamke. Kwanza mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Ngumisi.
Nimekumisi pia.
Siku ya leo ya wanawake duniani kwa upande wako kwanza tukisema uielezee, unaielezeaje siku ya wanawake duniani?
Hii ni siku ni special kwa wanawake. Ka zamani wanawake walikuwa hawana usawa. Ila sasa hivi wameamua kuweka siku ya wanawake duniani ili kila mwanamke ajitambue. Kweli ni mwanamke na inabidi afanye kitu kama mwanamke, awe katika usawa. Sio kama usawa kama mwanaume hivi, yani kuwafikia wanaume hatuwezi kuwafikia. Ila tu ni usawa ule unaotakiwa kwa mwanamke. Kwa kipindi cha nyuma wanawake walikuwa wananyanyasika sana, tofauti na sasa hivi. Bado weka siku ya wanawake tunaadhimisha kila tarehe 8 mwezi wa 3, mwanamke ni siku yake ya kujinadi, chochote kile anachotaka kukifanya anakifanya siku ya leo.
Siku ya leo wewe kitu gani ambacho umeona ni surprise kukifanya kwa upande wako kwa sababu hii ni siku ya wanawake?
Kitu ambacho nimeona mimi surprise kukifanya kwa upande wangu ni kutumbuiza sana katika hii sherehe. Na nimejiandaa kwa kuitosha sana, maana ni siku yangu mimi na sitaki ni yani nipotezee kivile, nataka yani iwe siku yangu, siku yangu kweli kweli. Hata nilipo nipo fiti kwa ajili ya kutumbuiza siku ya wanawake.
You already know kama kawa, mimi naitwa the most influential radio personality Super Duper, niko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nakusogezea zile update zote ambazo zimejiri siku ya leo ya tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2021, ni siku ya wanawake duniani. Na tuko na mrembo ambaye atakwenda kutuambia siku yake ya wanawake, siku yake leo ya wanawake kwa upande wake yeye amejiandaa vipi na siku hii hapa ya leo, lakini pia yeye vitu gani ambavyo angetamani kuvifanya. Bwana, mambo vipi?
Poa.
Mzima kabisa?
Mzima.
Umependeza sana.
Asante.
Siku ya wanawake ndiyo siku ambayo ya wewe kupendeza au kila siku imekuwa ni hivi?
Mimi kupendeza kawaida yangu, kwa hiyo najisifu kwa hilo. Sio leo tu, lakini japo leo ndo tumetoka zaidi ya siku zingine.
Kwa upande wako siku ya wanawake ukiambiwa uielezee siku ya wanawake, utatuambia kitu gani ili tujue kwamba kuna utofauti ya siku ya wanawake?
Kwa siku ya leo mimi nikiambiwa nielezee, naweza kuelezea kwa upekee, yani kwa uniqueness yake, kwa sababu siku ya leo ni siku ambayo special sana kwa wanawake. Tunaona wanawake wanapewa kipaumbele sana. Wanawake wanapewa nafasi za uongozi, sio kama zamani kulikuwa na mfumo dume. Kwa hiyo leo naiongelea ni siku ambayo ina upekee wake, yani ni siku nzuri kwa wanawake wote, wajasiriamali, wamama wa nyumbani, hivyo.
Kuelekea siku ya wanawake, kitu gani ambacho ulitamani kukifanya kuona ni surprise ili uwashangaze wanawake wenzako na wawe mfano wa kuigwa kwa upande wako?
Kitu ambacho cha kuwashangaza wanawake wenzangu, yani sijui niseme kitu gani, lakini watu wengi sana labda kitu cha kuwa surprise hawajui kama mimi pia ni msanii, pia naimba. Labda iko kama itokea fursa nitaimba pia, ama nitaonyesha biashara yangu ambayo ndogo ndogo nazozifanya kwa siku zingine.
Je, ulishawahi kufikiria siku ya wanawake iwe ni moja kati ya siku ambayo wewe unaifanya, yani kwamba kuonyesha kile kitu ambacho unakifanya tofauti na mziki, yani kuhusiana na mambo ya kiuchumi zaidi, kuna biashara ambazo wewe ulishawahi kuzifanya, ulitamani kuonyesha siku hii hapa ya leo kuona kwamba kuna utofauti kati ya siku zingine na siku ya wanawake?
Ya, nilitamani kuonyesha pia tofauti na kuimba, pia ni mimi ni mfanyabiashara nauza nguo za kike na za kiume, kwa hiyo kama watahitaji pia nitaonyesha.
Kama nilivyokuambia, Moro Online Media tuko katika chuo cha uandishi wa habari Morogoro kwa ajili ya kuja kupata update zote ambazo kama nilivyokuambia leo ni siku ya tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2021, wanawake wote wanaadhimisha siku hiyo, na tuko na moja kati ya wanafunzi kutokea chuo cha uandishi wa habari Morogoro, lakini pia ni mwanamke, atakwenda kutuambia mambo kibao kuhusiana na siku ya wanawake duniani. Mambo vipi?
Poa kabisa.
Mzima?
Mzima.
Siku ya wanawake duniani kwa upande wako tukikwambia uielezee, kitu gani ambacho utakieleza zaidi?
Kwa upande wangu mimi ni siku ninapofahamu siku ya wanawake ni siku ambayo ilianzishwa miaka nyuma kidogo, sio mtaalamu sana wa historia, lakini tunaona kwamba ni siku ambayo inawapa wanawake fursa ya kuweza kuonekana na wao kwamba wapo na kuna vitu wanaweza kufanya pasipokuwa kusimamiwa na mtu mwingine pembeni, kuweza kuonesha kazi zao mbalimbali, vipaji, nini, kila kitu.
Kitu gani ambacho ulitamani sana kukifanya siku ya leo, siku ya wanawake, na wewe uonekane ni mwanamke ambaye una utofauti na wanawake wengine?
Kwa upande wangu mimi kwa sasa hivi bado kwa bado mwanafunzi, pia napigania ndoto zangu na wish kuwa kama kuja kuwa baadaye mtangazaji mkubwa hapo mbeleni. Kwa mambo bado ni mengi.
Na kitu gani ambacho unafikiri wanawake wenzako watakipata kutoka kwako siku hii hapa ya wanawake duniani?
Siwezi kuahidi hivyo, lakini wakae wasubiri, wataona vitu ni vingi. Pia tumewaandalia kutoka pachoni kwa wageni waliokuja wakaribia, basi watakuja kushuhudia mengi zaidi tuliowaandalia.
Moja la mwisho, leo ni siku ya wanawake na leo kuna kitu kikubwa ambacho kinafanyika katika chuo cha uandishi wa habari Morogoro. Je, wewe kwa upande wako leo kitu gani ambacho utawaonyesha Watanzania na dunia nzima ili wajue kwamba leo ilikuwa ni siku ya wanawake duniani na leo ilifanyika hafla kubwa?
Kama nilivyokuambia hapo mwanzo kwamba vitu ni vingi vilivyoandaliwa, kwa hiyo watu wawe tu.
Kwa upande wako wewe?
Kwa upande wangu mimi, kwa basi kwa bahati mbaya Kwa bahati mbaya mimi sina kipaji cha kudansi wala cha kucheza jamani.
Utadansi, utacheza, utaimba, utafanyaje?
Kwa hiyo tu, ila wapo watu ambao wameandaliwa, wapo kuna watu wa fashion, kuna wadada wapo wa fashion, wadada wana dance, kuna wengine wataimba. Kwa hiyo wapo watakaoonyesha vipaji vingine tofauti tofauti.
Mambo ni mengi, muda ni mchache. Kuna mambo mengi sana ambayo leo hii chuo cha uandishi wa habari Morogoro MSJ yatajiri, yako mengi sana. Cha msingi ni kuendelea kufuatilia Moro Online Media. Mimi naitwa the most influential radio personality Super Duper. Niko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila kitu kwa sawa kabisa. Subscribe kule YouTube, Instagram natumia kama Moro Online Media. Endelea kutufuatilia kwa ajili ya kupata update nyingi siku hii hapa ya leo. Moro Online Media tumekuja hapa katika chuo cha uandishi wa habari Morogoro kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanawake wanakwenda kuifurahia siku yao, lakini pia na kuweza kuona mambo mengi ambayo wameandaa. Na hapa tuko na mwalimu kutokea chuo cha uandishi wa habari Morogoro, ataweza kutuambia mambo mengi sana kuhusiana na siku hii ya wanawake, dhumuni la kuanzisha siku ya wanawake katika chuo cha uandishi wa habari Morogoro, lakini pia na mambo mengine mengi. Tu wewe mwalimu, habari yako?
Salama kabisa.
Mwalimu wa chuo cha uandishi wa habari Morogoro, kwanza tungependa ujitambulishe jina lako, alafu utuambie dhumuni la kuanzisha siku ya wanawake katika chuo cha uandishi wa habari Morogoro imekuwa ni nini, lakini pia na je, itakuwa ni mwendelezo wa hili tukio ama ndo leo mlipata tu mwamko wa kufanya kitu kama hichi?
Kwanza kwa majina anaitwa Eric Alam Mbonike, ni makamu mkuu wa chuo upande wa taaluma. Tumefanya tukio hili muhimu sana kwa ajili ya kutoa sapoti kwa wanawake, kuwaunga mkono kwa sababu duniani kote hakuna mtu ambaye hatambui umuhimu wa mwanamke hapa duniani. Kwa hiyo sisi kama Chuo cha Uandishi wa Habari Morogoro MSJ tumetambua umuhimu huo kwamba mwanamke ana muhimu sana. Tumeamua kuonyesha sapoti yetu na ndio maana tumeandaa tukio hili kuonyesha kwamba sisi kama chuo tunaonyesha mchango wetu kuonyesha kwamba tunamuunga mkono mwanamke katika shughuli zozote ama katika mambo mbalimbali katika nchi yetu ya Tanzania.
Vipi sasa hili tukio ambalo mmelianzisha chuo cha uandishi wa habari Morogoro itakuwa ni mwendelezo ama ndo leo imepata mwemko wa kuweza kuanzisha kitu hichi au kitakuwa mwendelezo zaidi?
Kama ulivyosema kwamba hiki ni chuo cha uandishi wa habari. Kwa hiyo kama chuo cha uandishi wa habari lazima tuwe tunafanya vitu kwa vitendo kama hivi. Kwa hiyo sisi huu ni mwendelezo wa matukio mbalimbali ambayo tumekuwa tukiyafanya na tutaendelea zaidi na zaidi kufanya matukio mengine zaidi na hata pia kumsapoti mwanamke, na ndio maana sisi katika chuo chetu tunaendelea kuwahamasisha wanawake nao pia washiriki katika shughuli mbalimbali ambazo pengine imekuwa ni mtazamo tu kwamba shughuli fulani mwanamke hawezi kufanya, mwanamke hawezi kupiga picha, mwanamke hawezi kuedit video, mwanamke hawezi kufanya vipindi fulani, lakini sisi kama chuo cha uandishi wa habari tunajaribu sasa kuonyesha kwamba mwanamke naye pia anaweza akafanya hizo shughuli. Kwa hiyo tunahamasisha wanawake na ndio maana tumeandaa tukio hili muhimu sana ili tuweze kuwaonyesha wanawake kwamba wanaweza.
Kwa tukio hili ambalo mmelianzisha chuo cha uandishi wa habari Morogoro MSJ ni tukio zuri. Vipi? Lina advantage kwa upande wenu wa chuo kuanzisha tukio hili ama kutakuwa na disadvantage kwa kuanzisha tukio hili la siku ya wanawake?
Sisi kwetu lina faida, tena faida kubwa kwa sababu kwanza tumefanikiwa mpaka sasa, tumefanikiwa kwa sababu tumeshaonyesha kwamba mwanamke anaweza, kama ulivyoweza kuona hapo ukumbini, shughuli zote wanafanya wanawake, wanapiga picha, wanaendesha mitandao yote ya kijamii ambayo inahusu chuo ni wanawake. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba tumefanikiwa na tutaendelea kufanya zaidi ili tuendelee kufanikiwa zaidi. Lakini pia vile vile watu wengine ambao walikuwa hawajui kama chuo chetu sisi tunashughulika na mambo ya habari wamejua. Kwa hiyo tunaamini kwamba tumefanikiwa na tutaendelea kufanikiwa zaidi na zaidi.
Asante sana. Ni mwalimu wa chuo cha uandishi wa habari Morogoro, umemsikia na umemuona ameweza kuongea mambo mengi sana kuhusiana na siku ya wanawake, na leo ndo siku ambayo Wanawake wote wanaadhimisha siku yao, na ni muhimu sana kuweza kuona wanawake wanaendelea kupiga hatua kama hapa ambavyo tumefika na umejionea waandishi wa habari katika chuo cha uandishi wa habari Morogoro, wanawake wanapiga picha, wengine wanaimba, lakini pia wengine wanatangaza, lakini mambo mengi sana ambayo yanafanyika. Asante kwa kuendelea kuifuatilia Moro Online Media. Mimi naitwa the most influential radio personality Super Duper. Endelea kusubscribe YouTube channel yetu, tunatumia Moro Online Media, kule Instagram pia Moro Online Media.
Moro Online Media, the total package.